Mũthamaki mwene hinya wothe a mũthingu, nĩ twagwĩta wĩtĩkĩre Baba mũthingu gũtũhe mahinda maya gũtũrathima mũthamaki. Ningĩ Baba wĩtĩkĩre gũtũtongoria mũthamaki wa Isiraeli, ũtũtongorie mũthamaki na roho waku hamwe na araika aku mũthamaki, nĩgetha tũhote Baba mũthamaki mwene hinya wothe gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku.
Noguo. Hallelujah. Amen.
Ririkana ahunjia arĩa twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba, ũmathagathage ngoro-inĩ ciao mũthamaki, naguo
Yeah.
Hallelujah.
ũhoro ũrĩa mangĩhana gĩikaro-inĩ gĩkĩ Yawe ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka a mũthingu gĩikaro gĩkĩ gĩa Kĩmbĩmbĩ, na weka ũguo no tũrĩgũkumagia na tũkuga nĩ wagĩrĩire.
Baba. Hallelujah. Kĩrĩa andũ aingĩ
Noguo.
Rĩu mũthamaki mwene hinya wothe wa mũthingu, maroho marĩa marehaga njũkanĩrĩra mũthamaki, maroho marĩa marehaga ũhoro Baba mũthamaki wa ũkombo, macio mothe Baba mũthamaki wa Isiraeli nĩtwagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtwehereria ona kũmeheria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩa Kĩmbĩmbĩ, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku.
Hallelujah. Nĩ twamagĩria njera. Twasambaratisha. Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rĩu twahoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ hamwe na kĩrĩkĩrĩro, rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Mesia Yahshua, arĩ we mwathani na mũkũũri witũ.
Nĩguo. Hallelujah.
Amen.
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 Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo Ithe witũ atwarahũrĩte o mũndũ o mũndũ agatũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega. Tũkĩte haha no ũndũ wa kwaranĩria ciugo cia Ithe witũ, na rĩu Ithe witũ nĩ ekĩte wega nĩ ũndũ nĩ athiĩte na mbere na gũtũrathima tũkona guoko gwake. O ta ũrĩa ndĩramwĩrire, tũkoretwo twĩna thĩna wa mbura, ona tũkona ningĩ mĩmera itũ takuo ĩngĩũma, no Ithe witũ no arathiĩ na mbere na gũtũririkana. Rĩu o agĩtũririkanaga ũguo, onaguo watho wake ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ make matheru nĩ tũkũthiĩ na mbere naguo na kũwĩmenyerera. O mũndũ o mũndũ nĩetĩkĩre gũtungatĩra mwathani ũyũ na nĩekũrathimwo. Ndamwĩre marĩtwa makwa ndĩ Simon Mwako kuma itũũra rĩa Mũgumo-inĩ. Kũu rĩu nĩkuo njikaragĩra, no gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩirwo kĩa ũrugarĩ, na ningĩ ngakĩrererwo o itũũra rĩrĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ. Ũguo ndirĩ mũgeni, mũndũ ingĩkorwo mũgeni harĩ we no nga rika rĩrĩ rĩnini kuma mwana wa mĩaka 12 ũguo, acio nĩmo ndĩrona matukũ maya matekũmenya, no acio mangĩ aikari a gũkũ othe nĩ njũĩ nĩ manjũĩ, na ona makamenya kiumo gĩakwa ona mũikarĩre mũno, nĩ ũndũ rĩrĩ ona area ĩno nĩyo ndanacangacanga mũno ndĩ mũnini. Area ĩno rĩu tũrĩ ĩno yake ya barabara-inĩ ũguo ngĩaria no ngakĩmenya nĩ ndĩrakĩmenyekana mũno. Rĩu Ithe wa muoyo amũrathime mũno. Ndagĩire na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia ũhoro ũyũ wa Yahshua mahinda-inĩ akorirwe ngĩtuĩrania na ũhoro ũyũ, ona nginyagia ngĩkĩona rĩu niĩ nĩgetha nyone muoyo bataranĩtie gũtuĩka mũithiramu, na ngĩthiĩ na ngĩcirimu na ngĩtwa Suleiman Abinul. Thutha ũcio no ndakigirwe andũ a thabatũ mambicana mũno na aithiramu handũ, na ngĩkĩona ũhoro ũyũ anga wa thabatũ nĩguo wa ma. Rĩu ningĩ ngĩcoka ngĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kuona ũguo maratwara na maandĩko, niĩ ngĩũrĩra mwena wa thabatũ, tondũ hau nĩ ndaigirwe andũ acio kwaria kwao mararia ũhoro wa ma na maandĩko mathingatanĩte. Ũguo ngĩkĩgĩa na wira wa gwĩtĩkia. Rĩu ningĩ ndarĩkia gwĩtĩkia ũhoro ũcio, nĩndakũranire atĩ mũhonokia witũ ũyũ tũmwĩtaga Jesu atĩ nĩ arĩ na rĩtwa rĩrĩa rĩake, the real name of Jesus. So ona ũngĩingĩra kwetha thĩinĩ wa mabuku mothe, ona ũtuĩrie na ũtuĩria wothe, nĩ ũkuona atĩ nĩma rĩtwa rĩu rĩake nĩ arĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩa ma makĩria. Na rĩu ngĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia rĩtwa rĩu, na ndarĩtĩkia ngĩtuĩka mũndũ wa kũrutĩrwo magongona marĩa magĩrĩire Mũndũ angĩtuĩka nĩ etĩkia, thutha ũcio ngĩkinyũkia ngĩmũkayagĩra, na thutha wa kũmũkaĩra nĩ nyonaga guoko gwake ona ngagĩa na ũmĩrĩru. Na nokĩo ndĩrarũngama gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũroguite o ũguo ngaruta wĩira wa atĩ nĩ ahonokanagia. Arĩa manjũĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ ona ũtarĩtie na kanyua, ciĩko nacio nĩ irabatarania kumbũra. Mwene hinya amũrathime. Rĩu mwĩ karibu mũno undume-inĩ ĩno gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩmbĩmbĩ, mũthikĩrĩria o ta ũrĩa tũramwĩrire atĩ nĩ tũgũkorwo na ahunjia aingĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndĩrona nĩ marĩkĩtie gũkinya na no marathiĩ na mbere na kuoya ũhoro ũyũ, ona ningĩ kwĩthagathaga kũmũnengere guo, nĩgetha mahande mbegũ, nayo mbegũ ĩyo Ithe wa muoyo nĩwe ekũmĩkũria. Ĩĩ, thank you. Rĩu ke njuge tũkũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro, na tũkĩthiaga na mbere na kũheana, mũthikĩrĩria haha ũngĩtwarana na ithuĩ ikinya gwĩ ikinya kuma twambĩrĩrie thaa ici nginyagia harĩa tũkũrĩkĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũmenyete maũndũ maingĩ na ma bata mũno, nĩ ũndũ ona mathaa ma thaa 1 Ithe witũ athiĩ na mbere na gũtũkinyanĩria na rĩera rĩkorwo rĩ rĩega, nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia maũndũ ma thĩ ũrĩa marathiĩ, tũkĩmũrutaga ũhoro wa ũrathi, na Ithe wa muoyo nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Rĩu ke njuge ngũgĩa nĩ ihinda rĩu rĩa gwĩta ndungata ĩmwe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ngĩmĩta nĩ nguga hoerwe thomerwe ibuku rĩ thĩinĩ wa Timotheo. Mũthomi, kana tũtwarane ũthomere ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 mũraini ũcio wa 16. Thoma.
Nĩ wa kerĩ 3 mũhari ũcio
Wa 16.
Mũhari ũcio wa 16. Ciugo iruga atĩrĩrĩ, Ũhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ
Thikĩrĩria. Ehe. Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ
nĩ wekĩrirwo nĩ Ithe witũ Yahweh ngoro-inĩ ya mwandĩki,
nĩ wekĩrwo nĩ Ithe witũ ngoro-inĩ ya mwandĩki. Kinya hau ũguo ũhoro ũcio ndwanandĩkwo nĩ mũndũ gwĩciria, nĩ Ithe witũ we mwene awĩkĩrire ngoro-inĩ ya mwandĩki. Thiĩ na mbere.
Na wĩna kĩguni
Aya, na ũhoro ũcio wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana
ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ
na wa kũmenyithia andũ ũũru wao na wa kũmakania ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu.
ũũru wao na wa kũmakania ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu,
Ehe, nĩgetha
nĩgetha mũndũ wa Ithe witũ Yahweh atuĩke mũkinyanĩru, Egũkinyanĩra na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega.
Ehe. Ehe. Thank you, mũthomi. Ũhoro ũcio nĩguo ũtariĩ atĩ Ithe witũ nĩ awĩkĩrĩte ngoro-inĩ ya mwandĩki, naguo nĩgetha ũkũkanie na ũkũmenyithie mĩtũrĩre njĩra ĩrĩa ĩringaine na ũthingu, nĩgetha ndũkanatuĩke wa kũũra. Rĩu nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Rĩu ningĩ ũngĩonganĩria na Mariko 10, Mariko 12:24, onayo nĩ ĩrĩ na ũndũ ĩratwĩra, nĩ ũndũ we wahota gũtuĩka ũthiĩte ona mbere na kũhĩtia nĩ ũndũ wa gũkorwo no kũigua wĩigagua andũ makiuga the Bible says, Bibilia ĩruga. No rĩu ta thikĩrĩria maandĩko ũrĩa mekuga. Thoma mũthomi.
Mariko 10
Mariko 10 mũraini ũcio wa 24.
Mũhari wa 24. Ciugo iruga atĩrĩrĩ,
Aha.
Nao arutwo gĩtũmĩte mũhĩtie githĩ to gĩkĩ,
Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũhĩtie ithe to ũyũ,
atĩ mũtiũĩ maandĩko maandĩko ona kana hinya wa Ithe witũ Yahweh.
atĩ mũtiũĩ ona kana Thank you. Kinyio hau.
Ĩni.
Ũguo nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya ũrĩa mwene hinya aruga, nĩkĩo twerwo tũmenye ũhoro ũcio wandĩkĩtwo hau maandĩko-inĩ ndwanandĩkwo nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no nĩ ũndũ wa wendi wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa binadamu ndakanatuĩke wa kũũra. Rĩu gwĩta mwanake ũmwe haha arũngame arute wĩira, na niwe Samuel. Samuel, karibu utoe ushuhuda tukiendelea na mafundisho sasa. Karibu.
2.
Haya, toa ushuhuda na Yahshua atakubariki.
Aya, asante. Kwanza kabisa ni kumshukuru Elohimu amani kwa kuweza kutufikisha wakati huu ili kuweza kueneza injili yake. Niseme jina langu ni Kariuki Samuel Beni Rungu. Nampenda Masihi kwa sababu aliweza kuniokoa, akanifia dhambi nikawa wake wa kupendeka. Mimi nasimama hapa kama kijana nikitambua kuwa Yawe anaokoa vijana na analeta kwake. Niliposimama hapa nilisema kuwa pia vijana wamepewa mwito wa kuhubiri injili hii. Msomaji, hebu nipe Tito 2:6 inasemaje?
Mwalimu, kitabu ni cha Tito 2 mstari wake ni wa 6 inasema, vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika kufundisha, katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Katika mambo yote. Ndio. Na katika mafundisho yako Basi maandiko yanasema kuwa vijana wawe na moyo wa upesi na wawe wakifundisha na wawe na ustahimilivu. So pia mimi nimesimama hapa nipate kufundisha watu wa Kibembe. Na kwa sababu ya muda nitaweza kuimba wimbo wangu na naomba mpigaji kinanda awe tayari. Niimbe wimbo wangu na tutanena mawili matatu kisha nipeane. Sikizeni habari ya mwisho kuwa Baba ndiye alisema neno lake kwa siku ya mwisho litatoka kule Yerusalemu. Tusomeni kitabu cha Isaya 2 fungu lake 2-3, tutaona maneno ya Yawe Baba yatatoka kule Yerusalemu. Soma Mariko sura 16 aya yake ni 17. Ishara hizi zinaonyesha hata watakayotokea Yahshua. Hadi tusomeni kitabu cha Isaya 2 fungu lake 2-3,
Tutaona neno lake Yawe Baba kule Yerusalemu.
litatoka Hadi kila mtu atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yahshua, siku za mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele. Tusomeni
kitabu cha Isaya
2 fungu lake 2-3, maneno ya Yawe Baba
tutaona litatoka kule Yerusalemu.
Kila mtu atakayeamini kwa jina la Yahshua, siku ya mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele.
kubatizwa
Tusomeni
kitabu cha Isaya
2 fungu lake 2-3,
tutaona neno lake Yawe Baba litatoka kule Yerusalemu.
Hadi kila mtu atakayeamini kwa jina la Yahshua,
na kubatizwa siku za mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele.
Tusomeni
kitabu cha Isaya
2 fungu lake 2-3,
tutaona neno lake Yawe Baba Litatoka kule Yerusalemu.
Sikizeni habari ya mwisho,
Naye Yahweh ndiye alisema neno lake kwa siku za mwisho litatoka kule Yerusalemu.
Tusomeni
Kitabu cha Isaya 2 fungu lake 2:3 tutaona neno lake Yahweh Baba litatoka kule Yerusalemu.
Asante sana msomaji.
Mwalimu,
Hebu sasa nipe kitabu cha Zaburi 119 mstari wake wa 89.
kitabu cha Zaburi 119 119 Mstari wake ni wa 89.
Ndiyo. Nasemaje?
Inasema, Yahweh, neno lako lasimama imara,
Yahweh, neno lako lasimama imara Mbinguni na hata nini?
mbinguni hata milele. Milele.
So neno la Yahweh, Daudi inasema linasimama imara duniani na hata kwote duniani. Hata mimi naja nikisema kuwa neno hili ambalo tunawahubiria ni la milele na milele. Msomaji.
Mwalimu.
Ukapo 130 nasemaje?
Ni mstari wa 130 inasema, Kufafanusha maneno yako Kuatia nuru.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Na kumfahamisha mjinga.
Na kufanya nini?
Na kumfahamisha mjinga.
Pia neno linasema kuwa neno hili basi linafahamisha mjinga aweze kuwa ana uwerevu wa maandiko. Sasa nipe kitabu cha Isaia 40 mstari wa 8.
Kitabu ni cha Isaia 40.
Ndiyo, mstari wa 8.
Inasema, Majani yakauka.
Inasemaje? Majani yafanya nini?
Yakauka.
Majani yakauka.
Ua la nyauka.
Na ua la nyauka.
Mbali.
Mbali.
Neno la Yahweh wetu litasimama milele.
Neno la Baba wetu litasimama hata nini?
Milele.
So neno la Baba, maandiko yanasema ni ya milele na milele. So maandiko haya utaenda pahali pengine utasikia tu yakihubiriwa, kwa sababu ni ya milele na milele. Maandiko yanasema kuwa nyua linanauka na majani yakauka, lakini neno la Baba litadumu hata milele. Msomaji, tunafanyaje hapa 17:17 Yohana?
Mwalimu, Kitabu cha Injili ya Yohana.
Ndiyo.
Inasema, Watakaze kwa ile kweli.
Inasemaje? Maandiko yanasema basi ni sharti yetu tuwatakaze kwa ile kweli, Kwa sababu neno la Baba wetu ni kweli.
Neno lako ndilo kweli.
So ni sharti yetu tuweze kuwatakasa kwa hiyo kweli, kwa sababu neno la Baba ni la kweli na ni la milele. Msomaji.
Mwalimu.
Kwa nini soma ukweli? 8:82. 32.
8:32.
Ndiyo.
Injili ya Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Tena mtaifahamu kweli.
Tena mtafanya nini?
Mtaifahamu kweli.
Mtaifahamu kweli.
Na hiyo kweli itawaweka huru.
Na hiyo kweli Itafanyaje?
Itawaweka huru.
Na hiyo kweli basi itawaweka huru. Tumekuja kueleza kweli, na kwa sababu hiyo kweli basi inaweka huru. Leo mada yangu ni moja tu. Nitaweza kuhubiri kuhusu kitu inaitwa birthday. Kusherehekea birthday ni vizuri au ni vibaya? Kisha tuweze kuguzia Krismasi kidogo, kisha nitaweza kuwapa pia wanabii wengine waweze kuendelea. Msomaji, hebu kwanza nipe kitabu cha Mwanzo 5 uanze 2.
Mwalimu, Kitabu cha Mwanzo 5.
Uanze 3.
Mstari wake ni wa 3.
Ndiyo.
Inasema, Adamu akaishi miaka 130.
Inasemaje? Adamu akaishi nini?
Miaka 130.
Adamu akaishi miaka 130.
Akazaa mwana kwa sura yake.
Akazaa mwana kwa sura yake.
Kwa mfano wake.
Kwa mfano wake.
Akamuita jina lake Sethi.
Akamuita nani?
Jina lake Sethi.
Soma 6.
Inasema, Sethi akaishi miaka 105.
Inasemaje? Ndiyo.
Inasema akamzaa Enoshi.
Akazaa nani?
Enoshi.
Asa basi maandiko yanasema kuwa walikuwa wanaweza kuhesabu miaka zao, na walikuwa wanajua mwaka hii ikifika amezaa mtoto fulani, na si shida kuweza kucount miaka zako, lakini kwa sababu maandiko yanasema tunafai kushukuru kwa kila jambo. Msomaji, hebu sasa nisomee 5:18 Thesalonike wa kwanza.
Mwalimu, Maandiko yanasema hivi.
Ndiyo.
Katika Wathesalonike wa kwanza.
Yaani tunafai kushukuru kwa kila jambo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
5:18 Wathesalonike wa kwanza.
Ndiyo.
Inasema, shukuruni kwa kila jambo.
Inasemaje? Maandiko yanasema basi tunafai kushukuru kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya nani?
maana haya ni mapenzi ya Yahweh, Ya Yahweh kwenu katika Masihi Yahshua.
Ndiyo. So basi ni tunafai kushukuru kwa kila jambo. Maandiko yanasema Unafai kushukuru kwa kila jambo. Waefeso 5:20.
Kitabu cha Efeso 5 mstari wake wa 20 inasema na kumshukuru Elohimu Baba, na kumshukuru Elohimu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Masihi.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Siku zote kuna mambo yote katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Masihi. Pia Paulo alikuwa anasema alikuwa anashukuru katika jina lake Yeshua Masihi. Lakini acha sasa tuone birthday au wale watu walikuwa wanasherehekea vitu zao au siku ya kuzaliwa kwao, walilaani siku yao kuzaliwa au hawakuilaani? Ya Ayubu 3:1.
Kitabu ni cha Ayubu 3:1 inasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, na kuilani siku yake.
3:1 inasemaje? Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na akafanyaje? Akailani siku yake.
Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi,
Ndiyo. Ayubu anasema kuwa ipotelee mbali ile siku aliyozaliwa yeye.
na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Ndiyo. 3.
Inasema sikiza siku hiyo na iwe giza, na iwe giza.
Ndiyo. Na iwe nini? So maandiko yanasema kuwa Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa. Hata tuone mtu mwingine basi aliyelaani siku yake ya kuzaliwa. Msomaji, nipe kitabu cha Yeremia 20.
Mwalimu, Yeremia 20 inasema mstari wake ni wa 14, na ilaaniwe siku niliyozaliwa,
Wewe nipe 14. Inasemaje? Ndiyo. Yeremia anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa.
isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu aliyemletea baba yangu habari.
Ndiyo. Ufikishe 15. Twende.
Na inasema na alaaniwe mtu aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha.
Inasemaje? Na alaaniwe mtu akisemaje? Umezaliwa mtoto mwanaume? Ndiyo.
Mtu huyo na awe kama mji ule ambayo Yawe aliangamiza na asijute.
Aso maandiko yanasema kuwa Yeremia pia aliweza kulaani siku yake ya kuzaliwa. Akasema basi na ilaaniwe ile siku niliyozaliwa, na badi alaaniwe ule mtu aliyemletea babake ujumbe akamwambia amepata mtoto mume. Sasa nisome kitabu cha Mhubiri 7.
Kitabu cha Mhubiri
Mhubiri 7:1.
mstari wake ni wa kwanza inasema, heri sifa njema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa.
Inasemaje? Heri nini? Ndiyo. Ndiyo. Ati nini? Na siku ya kufa kuliko nini? So pia Mfalme Suleiman anasema ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa kwako. Tuone sherehe ambazo ziliweza kufanyika siku ya wafalme waliozaliwa. Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 14:6.
Mwalimu, kitabu ni cha Mathayo 14:6
Ndiyo. Yaani mpaka watu walikuwa wanauawa siku ya wafalme, siku ya kuzaliwa kwa wafalme watu wanauliwa. Soma andiko.
inasema hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
Inasemaje? Ilikuwa siku ya kuzaliwa kwake Herode,
binti Herode alicheza mbele ya watu,
na binti Herodia akacheza mbele ya watu.
akampendeza Herode, akampendeza Herode,
Akafanya nini? Maandiko yanasema akampendeza Herode.
hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa yote atakaloliomba.
Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji.
Ndiyo. Akasemaje? Nipe katika kikombe. Ati kichwa cha nani? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alafu
Naye mfalme akasikitika,
naye mfalme akasikitika
lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru
kwa sababu ya viapo vyake. Ndiyo. Akaamuru afanyaje?
apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Apewe nini? Ndiyo.
Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani.
Akatuma mtu. Na akafanyaje?
Akatuma mtu
Akatuma mtu
akamkata kichwa Yohana Mbatizaji mle gerezani.
akamkata Yohana Mbatizaji kule gerezani. So tunaona kuwa hii ni sherehe ya kuzaliwa kwake mfalme, na sasa aliweza kumwambia binti ya Herodia kwamba atampa kila kitu atakachokihitaji. Haya, akaenda akaambia naye mamake, naye mamake akaja akamwambia anataka kuona kichwa cha Yohana kikiwa kwenye kikombe. Na kwa sababu ya ile kiapo mfalme alikuwa amesema, Akaenda na akaweza kumkata kichwa. So maandiko inaonyeshana kuwa pia siku ya sherehe ni vifo zinapatikana. Msomaji, acha niongeze haya maandiko, unisomee kitabu cha Mwanzo 40.
Mwalimu, kitabu cha Mwanzo 40.
Ndiyo. Umefika?
Nimefika mahali pale.
20 inasemaje?
Mstari wa 20 inasema, ikawa siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote,
Ushuke chini. Inasemaje? Ikawa siku ya nini? Ikawa siku ya tatu. Ndiyo. Akafanya karamu watumwa wake wote.
akikiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji,
Akakikinywa kichwa cha nani?
cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji, na miongoni mwa watumwa wake.
Cha mkuu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha.
Ya kufanya ya kunywesha. Ndiyo.
Naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
Ndiyo. Hebu rudia andiko hiyo.
Inasema, ikawa siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao,
Inasemaje? Ikawa siku ya nini? Ikawa siku ya tatu. Ikakuwa siku ya kuzaliwa kwake Farao.
akawafanyia karamu watumwa wake wote,
Akawafanyia karamu watumwa wake wote.
akiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha,
Ndiyo. Ndiyo, akamrudisha sasa ule mkwekaji nini yake ya kunywesha.
naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Ndiyo.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji, mkuu wa waokaji
Akamtundika nani? Akamtundika mkuu wa waokaji
kama Yusufu alivyowafasiria.
kama Yusufu basi alipowafasiria. So ule mtu wa kuoka mikate aliuliwa siku ya kuzaliwa kwake Farao. Kwa sababu ukisoma hapo mwanzo utasikia ni ndoto ambao Yusufu aliyopewa na yeye akaweza kuitafsiri. Sasa ni wakati sasa inapofanyika hiyo ndoto yake. Na tunaona sasa hapo wafalme sasa ni wanaua watu ikiwa siku ya kuzaliwa kwao. Sasa mimi mada yangu iko hapa. Krismasi ni mzuri au ni mbaya? Niseme kwanza hakuna pahali kumeandikwa. Hata tulisimama hapa, mwalimu alisimama hapa akasema kama kuna mtu atatoa tarehe 25 kuwa Mwokozi alizaliwa, anampea 10,000 cash. Na mimi hata mimi nitakuwa hapa nione nani ataweza kumpa, kwa sababu hakuna. Lakini kumetajwa tarehe 25. Msomaji, nipe Yeremia 52:31.
Mwalimu, kitabu cha Yeremia 52 mstari wake ni wa 31.
Ndiyo. Inasemaje?
Maandiko inasema hivi, mstari wa 31, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndiyo. Hata ikawa. Ndiyo. Yoakimu. Ndiyo. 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 Akafanyaje?
Akamtoa gerezani.
So tunaona kuwa tarehe 25 mwezi wa 12 hapo ni mfalme anatolewa gerezani. Na kama kuna ingine mjo mtoe. Hebu kwanza nisomee kitabu cha Amosi 5:23.
Kitabu ni cha Amosi
Yaani Yahweh anasema anachukia sikukuu za wanadamu. Soma andiko.
5 ngapi?
23 nione kama ni hapo.
Inasema, niondeleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. 25.
Je, mliniletea dhabihu ya sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli?
Je. Ndiyo.
Naam, mtazichukua sikuzi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu.
Hiyo iko, lakini tutatafuta itaweza kusomwa. Sasa nisomee kitabu cha Walawi 20.
Kitabu ni cha Walawi 20
20. 20 23.
20 23, kitabu cha Walawi inasema, mstari wa 23 inasema hivi,
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje?
nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa
Usiende kwa kuziandama desturi za taifa itoa mbele yenu,
nitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao walifanya mambo haya yote,
kwa kuwa walifanya mambo hayo yote kwa ajili ya hayo.
kwa ajili ya hayo naliwachukia.
Alifanya nini?
Analiwachukia.
Maandiko yanasema kuwa tusifuate mitindo ya dunia au ya mataifa, Kwa sababu Mwokozi au Yahweh wetu anazichukia. Na sijui kwa nini watu wanasema ya kwamba ati sisi tulijipata hapo tu. Hapana. Msomaji, nipe basi Isaya 1:13 nimalizie.
Mwalimu, Kitabu ni cha Isaya.
Ndio.
Isaya 1 ngapi?
13.
Isaya 1 mstari wake ni wa 13.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi, msilete tena matoleo ya ubatili.
Ndio.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Ndio.
Mwezi mpya na Sabato.
Ndio.
Kuita makutano.
Ndio.
Siawezi maovu ya makutano ya ibada.
Ndio.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa.
Ndio.
Nafsi yangu yazichukia.
Yanafanyaje?
Mambo hayo yanilemea.
Aso maandiko anasema kuwa anachukia ibada za sikukuu za wanadamu. Yaweze wakubariki sana watu wa Kibembe. Mbarikiwe sana na muonekaniwe na Yahweh. Asante.
Thank you. Kijana Samuel. Yahshua kubariki sana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo nginyagia anake anini makũranĩte atĩ nĩma Yahshua nĩ ahonokanagia makorĩra harĩ we. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrenda tũteng'eranie na mahinda no getha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũgĩkũrana maũndũ ũrĩa matariĩ. Ũguo nĩ tũrĩ na mũhunjia ũngĩ tũgũkorwo twĩ nake gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Rĩu nĩ ngwenda mũthomi hingũra ibuku ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho. Akorintho ĩmwe wa mbere ĩmwe mũraini ũcio wa 23, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkũrana atĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũrũngamĩte haha kũhunjia ũhiana atĩa. Thoma rĩandĩko ĩkuga atĩa?
Akorintho wa mbere 23.
Yeah.
Ciugo iruga atĩrĩ 23.
Yeah.
No ithuĩ rĩ,
No ithuĩ rĩ,
tũhunjagia ũhoro wa Mesia
tũhunjagia ũhoro wa Mesaya
arĩ mwambe mũtĩ igũrũ,
arĩ mwambe mũtĩ igũrũ, naguo ũhoro ũcio
naguo ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi,
nĩ mũhĩnga
nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi, na harĩ andũ a ndũrĩrĩ no ũrimũ.
na harĩ Ĩni ũguo nĩguo maandĩko marauga, makuga atĩ ũhoro ũrĩa ũhoro tũhunjagia ũhoro wa Yahshua mwambe mũtĩ igũrũ, naguo ũndũ ũcio harĩ Ayahudi rĩ, arĩa maregire kũigua Mesaya rĩ, harĩo nĩ mũhĩnga. No harĩ andũ a ndũrĩrĩ ta ithuĩ twĩ gũkũ mataifa, harĩ andũ acio naguo ũgatuĩka nĩ ũrimũ. Ũguo nĩ harĩ mũndũ o harĩa arũngamĩte akauga ai niĩ ndĩngĩthikĩrĩria ũhoro ũcio. No nĩ atĩ maandĩko ma Ithe witũ nĩ marathiĩ na mbere na gũtheria atĩ ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi na harĩ andũ a ndũrĩrĩ makona nĩ ũrimũ. No mũndũ ũrĩa ekwĩthara ethare orĩre marakara ma Ithe witũ, ta ũrĩa Johana athire akĩhunjagia werũ-inĩ, andũ makĩũra marakara makĩya kũhonoka, mũndũ ũcio nĩ ekũhonokia muoyo wake. Thank you. Aya, nĩ ũkũthomera ibuku rĩ thĩinĩ wa Akorintho oro ĩyo wa mbere 13 mũraini ũcio 13, nĩgetha tũmenyithue ũhoro ũrĩa ũtariĩ wa ũthamaki wa Ithe witũ. Na tũthomere tuigue.
Akorintho ũcio wa mbere 13 mũhari ũcio wa 13. Ciugo iruga atĩrĩrĩ, na rĩu maũndũ maya.
Haya, Akorintho wa mbere 13 mũraini ũcio wa 13 ĩkuga atĩ na rĩu maũndũ
Na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrigĩrĩra na kwendana, mo matatũ rĩ nĩmo megũtũũra oho.
gwĩtĩkia Ũguo matikathira.
Aca, na ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana.
Thank you. Ũguo tuigue maũndũ maya matatũ, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, acio matatũ megũtũũra oho o nginya tene.
Na ũrĩa mũnene wa maũndũ macio matatũ rĩ, nĩguo kwendana. Ĩni rĩu reke tũrutwo ũhoro ũmwe wa maũndũ macio matatũ nĩ mũhunjia ũrĩa tũgũkorwo nake haha, Elder Kimani, karibu. Kũneneha nĩ Ithe witũ nĩ wa kũgocagwo mũno kũu itũũra-inĩ rĩake, kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni, nakĩo nĩ gĩthaka mũno, mũhianĩre wakĩo wothe gĩkenagĩrwo thĩ yothe, kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni. Haya, thank you.
Basi asante sana ambaye mnatusikiza watu wa Kimbimbi. Baba wetu ambariki. Pia nashukuru maana ya vile mmetukaribisha mahali hapa, maana maandiko inasema ya kwamba wale watakaribisha wageni wao watabarikiwa. Pia wale watawashika wageni na kikombe ya maji ama kitu chochote, maandiko inasema ya kwamba hao watu watakuwa wamebarikiwa na Baba wetu.
Maandiko maugaga atĩ andũ acio nĩ makarathimwo na Ithe witũ.
Koguo nĩ wega gwĩ Ithe witũ
Kwa hivyo ni shukrani kwa Muumba wetu,
kwa ajili ya Baba wetu,
nĩ ũndũ wa Ithe witũ,
tondu Ithe witũ nĩ mwega,
kwa sababu Muumba wetu ni mwema,
tondu nĩ atũmĩte tũke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ
kwa kuwa ametuwezesha kufika katika kikao hiki,
nĩgetha tũmenye ũhoro wa ma,
ndiposa tufahamu neno la kweli,
tondu maandĩko maugaga andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo.
kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu hupotea kwa kutofahamu maandiko.
No andũ mangĩmenya maandĩko ma Ithe witũ,
Lakini watu wakifahamu maandiko ya Muumba wetu, watu hawawezi kupotea.
andũ matingĩũra. Ta rĩu nĩ ndamakio nĩ mwanake ũcio uma haha
Kwa sasa nimeweza kushtabishwa na kijana aliyesimama hapa
akĩaria ũhoro wa birthday.
kwamba amenena kuhusiana na birthday.
Niĩ ona ndiũĩ anake anini ta acio nĩ maramenya ndeto ta icio,
Sifahamu kama vijana wanafahamu mambo kama hayo.
na nĩkĩo tũrauga injiri ĩno nĩ njega tondũ nĩ ĩratũma ona andũ anini mohĩge.
Na ndiposa anasema kwamba neno hili ni njema kwa sababu linawapa hata watoto wadogo hekima.
Na arĩ na arĩ a Ithe witũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtwarĩte andũ gwa caitani ta birthday.
Na kwamba wapendwa, hakuna kitu ambacho kimeweza kufurahisha shetani kama birthday.
Koguo birthday nĩ ĩtwarĩte andũ gwa caitani na njĩra nene,
Birthday imeweza kupeleka watu wengi kwa shetani kwa njia kubwa.
na nĩkĩo mũrona ona mũndũ akua
Na ndiposa unaona hata mtu akifariki
rĩu ti ũira arutagĩrwo ũrĩa ahana,
hata huwa hatolewi ushuhuda jinsi alivyo.
tondũ nĩ tũrona agĩthomwo ũrĩa aikaraga na ũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa akuĩrĩire.
Kwa hivyo huwa anasoma kwamba alikozaliwa na alipokufia,
Rũgano rwake rwarĩkia gũthira, rũgano rwa mũndũ ũcio rwarĩkia gũthira,
na historia yake ikifika mwisho, historia ya mtu huyo ikifika tamati,
gũgetwo tũcũcũ
kukaitwa watoto wadogo
kana anake anini,
au vijana wadogo,
makerwo rĩu aya nao
wakaelezewa kwamba nao,
nĩ andũ maratũrutĩra kĩndũ gĩtagwo tribute. Haleluya.
haleluya,
Koguo kwĩna tũrũgano tũngĩ tũrathomwo thengia rũgano rwa mũndũ ũcio. Kwĩna rũgano rũngĩ rũrathomwo thengia wa rũgano rwa mũndũ ũcio wakua.
Kuna historia ingine inayopeanwa kando na ya yule aliyefariki.
Koguo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arũgama
Kwa hivyo unasikia mtu huyo amesimama
na akanjia kwaria ũhoro wa kĩimba kĩu gĩkuĩte,
na akaanza kuongea kuhusiana na mtu yule aliyefariki,
na agathoma karũgano.
na anasoma ka historia.
Ũkaigua era kĩimba,
Unasikia amechukua maiti,
"Shosh,
shosho
nilikuwa nakupenda
ndakwendete,
na wakati ulikuwa uhai
na hĩndĩ ĩrĩa warĩ muoyo
ulikuwa unanishauri,
nĩ wandaraga,
na sasa shosh."
na rĩu shosho.
Tũrũgano tũu nĩ twa kũhoya kĩimba kĩrĩa gĩkuĩte.
Historia hizo ni za kuweza kuabudu aliyefariki.
Haleluya.
Amen.
Koguo tũrũgano tũu nĩ twa kũhoya kĩimba kĩu
Ni za kuweza kusifu maiti.
Na andũ aingĩ nĩ marahoithio tũrũgano tũu mũno.
Na watu wengi wanafanyishwa ibada hiyo.
Atĩ mũgete tũcũcũ tũke tuge tũtũributi tũu.
Na kwamba wanaita wajukuu waweze wakafanya ibada hiyo.
Tondũ tene rĩ,
Kwa sababu zamani
andũ mahoyaga ngoma cia andũ arĩa makuaga.
Watu walikuwa wanaomba mizimu ambayo iliyolala.
Na mũndũ akua rĩ, kana guka wanyu kana cũcũ wanyu akua rĩ,
Na wakati mtu amefariki, labda babu au nyanya yako wakati amefariki,
nĩ akinyagĩrĩrwo gũgatuĩka nĩ wamuona kariko,
ya kwamba alikuwa anafikiria ya kwamba huyu anaweza
agoka riko, rĩngĩ nĩ aracemanirie na mũndũ harĩa thome,
ya kwamba anakuja jikoni, labda alipatana na mtu pale katika barabara,
rĩngĩ nĩ arangorire mũgũnda ngĩrĩma,
labda alinipata ya kwamba nikilima pale shambani, na hiyo familia inachinja
rĩu bamĩrĩ ĩyo ĩgathĩnja nĩgetha ĩhote kũingata ngoma ĩyo.
ili ya kwamba iweze kufukuza ile mizimu.
Hau nĩho Mũgĩkũyũ akinyire
Hapo ndipo Mkikuyu akafika akasema
akiuga he, ngoma citũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo,
ya kwamba mizimu huanga inazoea kwa sababu ya kuchinjiwa, ya kwamba hata kuwa kichinja.
niĩ ndigũcoka gũthĩnja. Koguo Caitani aroka na method ĩngĩ.
Kwa hivyo shetani anakuja na njia nyingine.
Rĩu ti macũcũ maitaga thakame ma kũingata ngoma icio,
Sasa wakati huo walikuwa wanachinja kwa wanamwaga damu kwa sababu ya hiyo mizimu.
rĩu marathondekera ciana ciao tũrũgano harĩa ithandũkũ-inĩ
Sasa siku hizi wanatengenezea watoto wao hadithi pale katika sanduku,
twa kwarĩria ngoma ĩyo ĩkuĩte.
ya kwamba ya kunenea yule mzimu aliyekufa,
Koguo nĩ mũhianano kana nĩ mũndũ mũkuũ andũ mathomithagio.
ya kwamba ni sanamu au ni mtu mufu ambaye watu wanafundishwa.
No tondũ mwarimũ ũrĩa ũkorwo wakwa nĩ oka na maũndũ maingĩ rĩ,
Lakini kwa sababu mwalimu atakayekuja nyuma atakuja na mambo mengi,
atwĩre maũndũ macio maumĩte kũrĩ,
atuambie maneno hayo ama mambo hayo imetoka wapi.
reke ndige kũmahutia mũno
Wacha kwanza nisiyakubali ama nisiyafukuze sana, ni kwa sababu imekuja na mafundisho ya Roma.
tondũ mokĩte na ũrutani wa Aroma. Rĩu niĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ,
Sasa mimi nataka tujue ya kwamba ni kwa sababu kuna mwimbaji akaimba
tondũ he mũini ũrainire rũgendo rũrũ wona rwakinya mũico, mũrũ na mwarĩ wĩrĩgĩrĩire kũ, tondũ kũrĩ aingĩ merĩgĩrĩire igũrũ na arĩa angĩ makerĩgĩrĩra matu-inĩ. Nake mũraika akĩanĩrĩra akiuga, gĩikaro kĩa baba kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, ĩ hihi nĩ
Konana na Mesia.
Koguo mũini arauga rũgendo rũrũ rwona rwakinya mũico rĩ.
Kwa hivyo mwimbaji anasema ya kwamba safari ikifika mwisho.